Ni jambo jema kumshukuru Mungu, ni jambo jema kuninulia sifa zake yeye aliye hai. Mungu anakaa kwenye sifa na anategemea wewe utamshukuru. Nikwambia Mungu hawezi kufanya jambo moja, hawezi kujisifu mwenyewe. Kama kuna kitu Mungu hawezi kufanya, kufanya nini? Kujisifu mwenyewe. Hawezi kuinuka akasema mimi ndio Mungu najisifu. No, no, no. Mungu anakuhitaji wewe akutendee makubwa ili uje umshukuru yeye. Kwa tumekuja leo mbele za Bwana kumwambia Mungu wetu asante kwa ajili ya ulinzi, asante kwa ajili ya afya. Neno ambalo leo napenda tupitie kama somo la kwanza kwa ajili ya maombi linasema vita vya ajabu katika maisha. Lakini hii ilikuwa ni somo ambalo tulikuwa tumejifunza katika wiki ambayo imepita. Na wiki iliyopita, leo siku ya tarehe 30 mwezi Oktoba, somo ambalo Mungu anataka tuweze pamoja nao ni shimo alilochimba adui yangu liwe kaburi lao. Shimo alilochimba adui yangu liwe kaburi lao. Sasa ngoja nikwambie, kama unasema wewe huna maadui, Mungu mwenyewe ana maadui. Hakuna mtu ambaye ana maadui. Sio watu wote wanakuchekea wanakupenda. No, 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 no. Mwanadamu yoyote, watu watakuonea wivu hata ndoa yako. Watu watakuonea wivu hata jinsi ulivyo. Kwa maadui wapo. Sasa maadui kazi yao ni kuchimba nini? Shimo. Tulikuwa mwezi wa 10. Sijajua katikati yetu tumepitia nini. Kuna wengine wamekuwa na magonjwa sugu ndani ya miili yao. Kuna wengine wameshindwa watafanya nini. Maisha yamekuwa magumu. Hawajui kesho watakula nini. Akiangalia mwezi wa 9 hakuna tofauti na mwezi wa 10 na mwaka unaenda kuisha. Akiangalia mbele anaona vita kubwa na hakuna cha kupita. Leo naomba nikwambie, anayefanya mambo hayo katika maisha yako anaitwa adui. Na wewe sio wa kwanza. Wako watu walipitia yale ambayo unapitia. Hem, tumwangalie mmoja wapo, anaitwa Musa na wana wa Israeli. Kwa somo letu kubwa linatoka kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 15 na 16. Kama una Biblia yako unaweza kufungua, lakini pia unaweza kuangalia kwenye screen kama unaweza kuona. Biblia inasema Kutoka sura ya 14 mstari wa 15 na 16. Anasema Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Mungu anakuuliza leo, mbona unalia? Hayo matatizo, mbona unanilia mimi? Anasema waambie wana wa Israeli waendelee mbele, songa mbele. Mwezi wa 11 unakuja tena, Mungu amekupa uzima, endelea mbele, usikate tamaa. Inawezekana ndio matatizo ni magumu. Anasema nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari. Leo Mungu anakuambia anza kuomba. Fimbo ni maombi, fimbo ni mdomo wako. Ndio ilikuwa kwa Musa. Anasema na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Majaribu yako yanawezekana yamekuwa makubwa kupita kiasi. Majaribu yako yanawezekana yamekuwa magumu, lakini naomba hajafika wana wa Israeli. Ngoja nikwambie, walifika hatua mbele yao kuna bahari ya Shamu, nyuma yao kuna Farao anakuja na jeshi kubwa, kushoto kuna milima, kulia kuna milima, na mbele kuna bahari. Sasa sijui matatizo gani na wewe. Kuna mwingine madaktari amemwambia hiyo kansa miezi 6 ijayo utakuwa unakufa, au haiwezekani ukapona, au umeambiwa kwamba huo ugonjwa inabidi operation kubwa, na ukiangalia pesa operation huna, lakini hata katika uponyaji hakuna. Wengine wameambiwa kwamba kazi haipo, haiwezekani mpaka utoe rushwa au jambo fulani. Ndio alimkuta Musa alipokuwa anaongoza wana wa Israeli. Musa akaanza kulia. Ninajua kuna watu hapo wanalia usiku na mchana, Baba, kwa ajili ya hili naomba neema, Baba nisaidie, Baba, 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 Baba. Mungu anasema acha kulia, sema hoja zako, niambie nikusikie, nitakusaidia. Inua, anasema chukua fimbo, chukua fimbo, nyosha, nyosha mkono wako, inua maombi yako wakati wa usiku, asubuhi na mchana. Anasema nawe utapita katika nchi kavu. Maana kwamba matatizo yako Mungu atayakausha, nawe utasonga mbele katika utukufu. Asubuhi ya leo tunapoenda kwenye maombi haya maalum, ninaona kila changamoto, kila tatizo likiishia hapa katika jina la Yesu.
Tambua mambo yote mbinguni yanakuwa ameshatungwa. Ukichukua, nilikwambia siku moja kwamba kulikuwa na dawa fulani naitumia kwa ajili ya kuua majani nyumbani. Nilikwambia napenda nirudie tena leo. Ile dawa unapochukua unaipuliza kwenye majani, majani kama haya unapuliza hapa. Siku ya kwanza majani unakuta yako hivi hivi. Siku ya pili majani unakuta kama yako hivi. Na unakata tamaa, unasema labda hii dawa haifanyi kazi. Nikampigia yule mtu wa hospitali, bwana, hii dawa mbona inaonekana majani yako vile vile. Siku ya tatu majani yako vile vile, tena yanazidi kung'aa. Siku ya nne majani yakaanza kufinua. Siku ya tano yakasinyaa. Siku ya sita yote yakawa yameungua. Ndivyo ilivyo kwenye maombi. Unaweza kudhani kwamba kitu hakitoki, lakini utakaposimama kwa imani, naomba nikwambie kitatoka katika jina la Yesu. Utakaposema siachilii kwa sababu Mungu amesema ndivyo itakapokuwa. Mungu anataka watu majasiri kama hao. Mungu hahitaji watu maronya, watu ambao wanakata tamaa, watoto wadogo. Ndio maana naambia Musa, mbona unanililia mimi? Majira ya kulia sio haya. Haya ni majira ya kuinuka sasa, kusema sasa ninaenda kuomba. Kama walinitegea shimo, shimo maana yake nini? Kwamba kuna kitu katika maisha yako ambao adui amekuwekea. Na adui ni nani? Adui ni shetani. Na shetani anafanya kazi, anatumia watu. Shetani mwenyewe hakuna mtu ambaye kumuona, kwa sababu shetani ni roho. Utamuona tu katika roho. Ndio maana tunachora picha ya shetani, sio na pembe, sio na kichwa kikubwa, sio na macho mabaya. Hakuna kitu kama hicho. Shetani bwana ni mzuri kwa sababu ni malaika, aliumbwa kwa mfano wa Mungu, ila matendo yake ni watu wanachora picha kama zile. Ndio maana unakutana na shetani ni kama mtu wa kawaida, sio kwamba unaona sura libaya, sijui macho mabaya, ile ni picha tu za uongo, lakini matendo yake ni kuchinja, kuua na kufanya nini? Kuharibu. Na hawezi kufanya mwenyewe, anatumia majirani zako, anatumia watu wa kawaida, anatumia bosi wako, anatumia ajira yako na sehemu mbalimbali. Ndio maana Biblia inasema usipambane na mtu kwa sababu sio yeye anayekufanyia yale mambo, ila ni shetani ndani mwake. Ndio maana wanawake wengi ambao wameolewa kwenye ndoa huwa tunawapa counsel kwamba huyu mwanaume anawezekana amebadilika tabia, lakini usipambane na tabia yake, utapata shida. Pambana na ile roho inayofanya kazi ndani mwake. Ile roho ukishaiua miguu umemaliza. Hata kama anakuwa ni mke au mume, na maana kwamba utakuwa umemaliza kila kitu. Kwa hiyo pambana na ile roho ndani mwake. Asubuhi ya leo hatuendi kupambana na mwanadamu yoyote, tunaenda kuvurumusha kambi ya shetani na kumwambia imetosha. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema asubuhi ya leo imetosha? Katika jina la Yesu, imetosha, imetosha. Shimo ambalo wao wamenichimbia, Baba, ninaomba liwe kaburi lao. Tuinuke. Naomba wimbo wa kuabudu tafadhali. Tuinuke. Naomba wa kuabudu tafadhali. Wana wa Israeli walikuwa wanatoka nchi ya Misri wanaelekea nchi ya Kanaani. Leo wewe unatoka hapo ulipo, unataka kwenda kwenye hatua kubwa zaidi za mafanikio katika maisha yako. Hakuna mwanadamu ambaye hataki kufanikiwa. Hakuna mwanadamu ambaye hataki kutoka hatua moja ya maisha kwenda hatua nyingine. Kwa Kanaani yako inaweza kuwa ikawa pale, lakini hapo unazuiwa, pesa hakuna, unataka kujenga nyumba. Kazi hakuna, unataka kusomesha watoto. Biashara imegoma, unataka kuinuka mtaji. Ndio Kanaani yako. Leo asubuhi unapoenda kuomba maombi, ninaona kila kizuizi cha shetani kikisambaratika katika jina la Yesu. Kwa sababu yupo Mungu ambaye anasikia maombi na anajibu dua. Hem, tumwabudu Bwana kisha tukaombe katika jina la Yesu. Kerebosa. Mikeraboshe. Hem, achia moyo wako. Mwabudu Bwana.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
Makarindo robose. Keremashulo robosa. Hem, mwabudu Bwana.
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
Ni wewe wa kuabudiwa, oh, wa kuabudiwa ni wewe,
ni wewe Bwana wa kuabudiwa, ni wewe.
ni wewe wa kuabudiwa,
Imba nami, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa,
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
hapana na mwingine.
ni wewe kuabudiwa, ni wewe,
Ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
peke yako Yesu, peke yako Yesu.
oh, wa kuabudiwa ni wewe,
Inua mikono yako miwili juu, mwambie ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe Bwana tiwa, ni wewe,
wa kuabudiwa.
Ya leo Mungu bado anauliza tena kama alivyomuuliza Musa, na mimi nakuuliza swali lako leo kwamba Musa, una nini mkononi?
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
Inua fimbo yako. Tunapoenda kwenye maombi, inua fimbo yako. Maanisha unachokisema na sema unachokimaanisha. Sema: Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa maana hakuna tatizo wala changamoto ambayo inapita ukuu na uweza wako katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu unayetenda matendo makubwa, matendo ya ajabu yasiyoelezeka. Baba, kwa jina la Yesu ninachukua ile fimbo ya Musa majira ya asubuhi. E Bwana, nasimama kwa mamlaka kwa jina la Yesu, ninayapiga maji ya bahari yangu ya Shamu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, sababisha maadui zangu wote wapate kuaibishwa na kupondwa kabisa katika jina la Yesu. Ewe adui yangu, sikia sauti ya Bwana, shindwa, aibika katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila nguvu inayopanga kunichachana, inayopanga kunichachana, naomba Bwana hiyo nguvu ipate kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, kila shimo ambalo adui amenichimbia, ee Bwana, kila shimo ambalo adui amenichimbia, kila shimo ambalo wachawi wamenichimbia, kila shimo ambalo wasionipenda wamenichimbia, Baba, ninakuomba shimo hilo likawe kaburi lao, likawe kaburi lao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ewe ugonjwa ambao umechimba shimo kwa ajili yangu, nasema sifi, nitaishi, niutangaze wema wa Bwana katika jina la Yesu. Kufa wewe sasa, kufa wewe sasa, zikwa kwenye shimo hilo katika jina la Yesu. Ninakataa ugonjwa, ninakataa maradhi, toka katika mwili wangu, toka katika roho yangu, toka katika nafsi yangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba asubuhi ya leo, sababisha kila uovu wa uovu ufike mwisho. Uovu ambao umenitesa katika mwezi wa 10, naomba Bwana ufike mwisho katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo kila aina ya mashauri ya wafalme wa ulimwengu, wa roho na ulimwengu katika mwili kinyume cha maisha yangu, naomba mashauri yoyote kinyume na maisha yangu kufa kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba sababisha aibu kubwa kwa watu wote wanaonikandamiza katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba kila mnyororo wa uovu inaopambana na mipenyo yangu, ewe minyororo, katika kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninatamka kwamba sitaogopa hata watu 10,000 wakianguka kushoto kwangu, watu 10,000 wakianguka kulia kwangu, sitaogopa. Nitakuangalia Mungu wangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninajiachilia kutoka roho yoyote ya giza inayokamata maisha yangu. Ng'oka, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninavunja kila bomu la matatizo, kila bomu ya matatizo yanayojirudia katika maisha yangu. Ewe matatizo, sikia sauti ya Bwana. Aya, kufa, kufa, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu naomba usababishe kila aina ya matamko kinyume cha hatima yangu, naomba matamko hayo yapate kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu naomba asubuhi ya leo kila mawazo hasi yanayofuatilia kwa siri maisha yangu, naomba mawazo hayo yapate kuharibiwa na kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaangusha adui mgeni katika maisha yangu, toka kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba kila kazi chafu ya kuzimu iliyofanyika kwa ajili ya kuharibu hatima yangu, naomba hiyo kazi futika katika ulimwengu wa roho, kufa asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu.
Kila sauti ya hongera katika nyumba yangu ambayo haijawahi kuwapo ikapate kutokea katika jina la Yesu. Baba, ninaomba napoenda mwezi wa 11, sauti za hongera zikapate kutokea katika nyumba yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakataa sauti ya huzuni, ninakataa sauti ya kukata tamaa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo kwa moto na kwa nguvu, naomba nifanikiwe katika jangwa, katika mahali pagumu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba neema ya kukumbukwa na kibali cha kutofautishwa na jamii za wanadamu ipate kushuka juu yangu kwa jina la Yesu. Baba, naomba neema ya kukumbukwa na kibali cha kutofautishwa katika jamii ya kibinadamu ipate kushuka ndani yangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo nguvu zozote za giza zinazofuatilia maisha yangu, Baba, ninaomba nguvu zozote za giza zinazofuatilia maisha yangu, ewe nguvu ya giza, kufa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba uinuke asubuhi ya leo. Baba, naomba uinuke asubuhi ya leo. Baba, naomba uinuke asubuhi ya leo. Badilisha kucheka kwangu kuwe muujiza wangu katika jina la Yesu. Baba, naomba badilisha kuchekwa kwangu kuwe ni muujiza wangu wa baraka napoingia mwezi wa 11 katika jina la Yesu. Baba, ninaomba badilisha kuchekwa kwangu kukawe ni baraka katika jina la Yesu. E Bwana, ninaomba asubuhi ya leo kila bahari ya Shamu katika maisha yangu ninakuamuru, tenganisha njia, nipite kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba roho ya kuamsho, roho ya uamsho na kumpenda Mungu ipate kushuka juu ya maisha yangu sasa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba agano la afya njema, kitu chochote kinachosumbua, kitu chochote kinachosumbua mwili wangu, toka kwa moto, toka kwa moto, toka kwa moto. Achia roho yangu, achia kichwa changu, achia kifua changu, achia tumbo langu, achia miguu yangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo kwa agano la bahari ya Shamu, ninaua kila matatizo katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kwa agano la Mungu namtumikia, ninamiliki miliki zangu katika jina la Yesu. Kwa agano la Mungu namtumikia, ninamiliki miliki zangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba nitie chachu, nikawe chachu kwa ajili ya uamsho katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba shusha Roho wako Mtakatifu awashe tena moto wa kumtumikia Mungu katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, achilia Roho Mtakatifu aashe moto wa kumtumikia Mungu katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba ile roho iliyomsababisha Musa akapiga bahari ya Shamu, ninaomba Bwana roho ile ile iyapige matatizo yangu yote, matatizo katika maisha yangu, kufa, kufa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru, asante maana unajibu maombi, asante maana unasikia dua, asante maana unasikia maombi, asante maana unajibu dua. Asante Bwana, ninakushukuru, ninakutukuza Bwana, ninakuhimidi Bwana, ninakuheshimu Mungu wangu. Asante kusikia maombi yangu, asante Bwana, maana matatizo yangu yote yamekwisha katika jina la Yesu. Hebu mwabudu Bwana asubuhi ya leo, mshukuru Mungu asubuhi ya leo, maana ninaona shetani ameanguka katika jina la Yesu. Ekorobo semekereba rekabariandoroboshe rekabariandoroboseme rekebariandorobosha rekabariandorobosa. Endelea, endelea, mambo yale matatu.
Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende tukamshangilie kwa makofi Pastor. Haleluya.